Sidhani kwamba Mungu amewaweka watawala au wanasiasa au wasomi kumwakilisha hapa duniani. Mungu amewaweka watumishi wake. Ni kibibilia kwamba Mungu ametuweka sisi kumwakilisha hapa duniani. Kwa mfano, Israeli wanapata shida, wanateseka pale Misri. Wanapoteseka Misri, Mungu haji kuwatoa. Mungu anamuibua mtu anaitwa Musa. Anambia Musa, wewe ndio utawatoa hawa kwenye shida. Sasa na sisi kwa nyakati zetu Mungu anatuweka Tanzania kuitoa Tanzania kwenye shida. Shida ipi? Shida katika ulimwengu wa roho juu ya kanisa na taifa hili. Ni wazi kwamba taifa hili limejaa ushirikina, limejaa kuabudu sanamu, limejaa watu kutegemea makafara, limejaa watu. Mimi nitaongea point hii na bahati nzuri nitaongea very very diplomatic, nitaieleza wazi wala haitamdhuru mtu. Mimi nilienda siku moja, nilikuwa nahubiri, nikaenda Lushoto. Pastor Alan tulikuwa naye, nenda Lushoto. Ilikuwa mwaka gani ule kama unakumbuka? Nafikiri kwenye 2014, 14, 13. 13 na moja 12, sorry, kati ya hiyo. Nikafika hoteli moja pale Lushoto. Fika hoteli pale Lushoto, timu yangu nikaichukulia hostel za KKKT pale, wote wakakaa pale. Sisi tukiendaga mahali mission tunachukua labda hoteli yote, tunajipikia kila kitu. Kwa nikaichukulia hostel moja za KKKT pale, wakatupokea vizuri wenzetu wale, timu ikakaa pale. Ilikuwa watu kama 38 hivi. Watu wakakaa pale. Lakini mimi wenzangu wakaniambia, baba wetu tunaomba ukalale hoteli fulani, sitaisema sasa jina ya pembeni zaidi ya pale. Lushoto kuna hoteli nzuri za kitalii. Wakanipa hoteli moja maarufu ambao ndio viongozi wetu wanasiasa wakija wanapenda kulala pale. Nikaenda kulala pale Lowassa. Nikachagua chumba changu cha kawaida. Nakumbuka ilikuwa chumba cha kawaida cha shilingi kama 50,000 na kitu hivi kama sikosei, kwenye 60,000 na kitu, 50 na kitu, sita sawa. Nikalala usiku wa kwanza. Sasa ule usiku wa kwanza nikawa nimelala naomba usiku kucha kwamba Mungu, kesho tunapoanza huduma hii mkono wako uwe pamoja na sisi. Maombi yale sijui ilikuwaje, lakini asubuhi mimi niko kwenye breakfast nikakuta management ya hotel manager amenifuata. Ananiambia, samahani mtumishi wa Mungu, naomba tukuhamishe chumba tukupeleke the best room kwenye hii hotel ukalale. Nikamwambia no, mi bajeti yangu ni hii, ndio na bajeti yangu, niko comfortable na kulala chumba nilichola. Sema no, tusikilize sisi, tunaomba tukuhamishe chumba, tumekuja kukuomba kwamba tuwatume vijana wakatoe vitu vyako uende, tuta tukupe chumba kizuri kile the best in this hotel. Nikamwambia no, inakuwaje? Akasema mwenye hoteli ametuagiza. Kwa nini? Akasema jana alikuwa hapa usiku, ameondoka kwa saa 6 alikuwa anapiga mahesabu yake. Amesikia unavyoomba akamshukuru Mungu. Anasema ni Mungu amemkumbuka. Nikamwambia kwani ana shida gani? Akasema amesema ataongea na wewe mchana saa 7. Ataongea na wewe. Akasema Mungu nakushukuru, kumbe unaweza ukaniheshimisha. Nikapelekwa chumba the best room, the sweetest room. Nikapelekwa nikakaa pale. Mchana sasa najiandaa kwenda nani, akaja kwenye room, akajitambulisha, akanieleza kuwa ni mwanamke. Akaniambia, bwana, naomba unisamehe. Mungu amekuleta kuondoa uchafu kwenye hoteli yetu. Nikamwambia uchafu gani? Kwa sababu mwaka jana hapa hii miaka miwili palikuwa na uchaguzi mkuu wa nchi yetu. Sema waheshimiwa walikuwa wanatoka mikoa mingi Tanzania wamejaa hapa Lushoto. Asubuhi Land Cruiser inaondoka kwenda kuleta mganga huko kijijini, anakuja analala na mtu mwanasiasa kwenye chumba, anaaguliwa usiku kucha. Anasema hoteli hii imenajisika, ni moshi huko vyumbani, tunguli huko vyumbani, hoteli imenajisika. Yaani kwa nini? Kwa sababu anasema ni nini? Wanasiasa. Wanasiasa. Sasa Lowassa, kwa picha hii niliyokupa ndogo, mimi nimeambiwa na mwenye hoteli, anasema kila mtu analeta mtu wake. Watu ambao wanaenda kanisani, wanaenda msikitini, lakini wakati wa uchaguzi wanaenda kuleta waganga ili watuongoze kumpitia shetani. Nataka niulize, maandiko yanasema tuheshimu kila mamlaka iliyowekwa. Hivi mtu alienda akaleta mganga, Watu wakampigia kura kwa sababu alileta mchawi ana hirizi. Hii mamlaka imechaguliwa na Mungu. Tusimsingizie Mungu. Kwa sababu kuna watu wanachukua andiko moja. Nimsikia mtu mmoja ambaye namheshimu mkubwa, hivi karibuni alikuwa mahali kwenye mazishi fulani akasema hilo neno kwamba jamani, ikishakuwa mamlaka basi imeletwa na Mungu iheshimiwe. Is good, ni kweli hilo neno la Mungu. Lakini na huyu alienda kuleta mganga mchawi amuague, hapo Mungu yupo? Umeelewa? Sasa kwa picha hii ndio ikaanza kunipa, oh, tuna kazi ya kufanya. Tuna kazi ya kufanya. Kuna mzee mmoja anafurahisha anaitwa Donald Trump. Yeye unamuona amewekewa mikono anaombewa. Kama mtu ni Muislamu aende mashehe wamwekee mikono wamtamkie dua. Sawa? Kama mtu ni Mkristo wachungaji wamtamkie dua, sio hirizi au majini au mapepo. Na kwa sababu hiyo kuna watu wa namna hii wenye imani za namna hiyo, ndio maana sasa tunaweza tukawa na matokeo ya ajabu katika taifa letu. Na kama tuna matokeo ya ajabu katika taifa letu, tufanye nini? Sisi sasa watumishi wa Mungu ndio tunaongea kama kina Elia enzi zao, kama kina Elisha enzi zao, unanielewa? Tunazungumza kama kina Paulo, tunazungumza. Tunazungumza nini? Tunasema sasa basi tutoe mwelekeo, tutoe njia kwa njia ya maombi. Sisi hatutasimama huko nje kwa majukwaa tuongee, lakini sisi tunaomba kanisani. Tukipata nafasi hii tunazungumza kwa nia njema. Kwa sisi hatuna mitazamo ya vyama. Mimi sina mitazamo ya vyama kwa sababu kule kwenye vyama kuna watu. Mtu yoyote anaweza akatumiwa na Mungu au na shetani. Chama ni taasisi, ila kule ndani kuna watu. Kwa mtu yoyote anaweza akafaa kwenye chama chochote kama amemwamini Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo sisi tunatoa mwongozo huo kwa sababu ni kibibilia kabisa. Mimi nakumbuka kuna wafalme walikuwa wanauliza manabii kabisa kwamba tuende, tuwaendee. Siku moja nilimpenda kaka yangu mmoja anaitwa Josephat Mwingira, walipata hafla fulani Ikulu, waliitwa na hayati rais wetu tunayempenda John Joseph Pombe Magufuli. Waliitwa Ikulu, kulikuwa kuna mradi fulani wanautambulisha, basi watumishi wa Mungu wakaitwa, kila mtu akatoa speech. Aliposimama mtume Nabii Mwingira akatoa maoni yake na baadaye akashauri akasema, nashauri viongozi wa serikali hivi, mkipanga haya mambo kabla hayajaenda sana, tushirikisheni na sisi watumishi wa Mungu. Tuweze kuwa na neno moja la kusema ambalo litawasaidia kuliko miapange yaende afu kwa baadaye ndio mtuite. Yani mkitushirikisha. Niliona ni jambo jema na aliongea kitu kizuri na mshukuru rais alilipokea vizuri jambo lile. Sasa sijui linatekelezeka au vipi, labda linatekelezeka sijui, lakini alitoa kama angalizo. Kwa sababu watumishi wa Mungu ukiangalia hili neno Biblia, wakina Daudi walikuwa wanasema, wanauliza tuwapandie, wanauliza kina Samuel tuende au tusiende. Yaani wafalme walikuwa wanauliza tuende tusiende, tukapigane vita au tuache. Musa mwenyewe anasema Bwana usipoenda mimi sitaenda. Kwa hiyo ni lazima tujenge utamaduni katika taifa, tumtangulize Mungu mbele katika maisha yetu. Na wakati huu Lowassa ndio wakati halisi ambao taifa la Tanzania tukitangulize mbele. Mimi nilisema tangu mwaka jana wakati tunaanza maombi. Jamani, huu ni mwaka ambao wa kumtanguliza Yesu mbele kwa taifa hili. Lakini naona sasa ninaanza kueleweka picha, indication fulani zinaanza kutokea kwamba ni kweli mwaka huu tunatakiwa tuliombee taifa hili. Na Watanzania wasiogope. Mungu yuko pamoja na sisi.